Yesu asifiwe.
Amen.
Usikate tamaa mpendwa. Haleluya.
Amen.
Tukisoma Zaburi 125, neno la Mungu linasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kama Bwana anavyoizunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozunguka nani? Watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kama milima ilivyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Na wewe mtumaini Mungu siku ya leo. Jenga imani kwa Mungu wako. Usikubali kuyumbishwa na kitu chochote. Usikubali kuyumbishwa na jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikubali kutikisika katika wokovu wako eti kwa sababu ya changamoto. Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake. Kumbe Mungu kila tunapoenda yeye yupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila tunapotembea yeye yupo pamoja nasi. Kwa nini leo watu wengi wamekuwa na vilio? Kwa nini watu wengi leo wamekuwa hawana matumaini au wamekosa matumaini kabisa? Ni kwa sababu matumaini yao waliweka kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tumaini ni taraja la kupata kitu fulani, ni tegemeo la kupata jambo fulani. Kwa hiyo tunaona wengi wametoka kwenye mpango wa Mungu, wengi wamekosa mwelekeo wa maisha leo kwa sababu waliweka matumaini yao kwa wanadamu, waliwatumainia wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini neno la Mungu linasema katika Zaburi 118 mstari wa 8 na wa 9, ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwakimbilia wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Zaburi 118 mstari wa 8 mpaka mstari wa 9. Heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Wanadamu wanachoka. Leo utamweleza hili, kesho utamweleza lile, atakuchoka. Na wakati mwingine atakuvunja moyo kabisa. Wakati mwingine atakukatisha tamaa kabisa. Atakutoa kwenye mpango ambao Mungu alikuwa amekuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Ili tusitoke kwenye mpango wa Mungu, ni lazima tuweke tumaini letu mbele za Bwana. Haleluya. Ili tusimkosee Mungu wetu, tukubali kuweka tumaini letu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na sambamba na hilo, tukileta haja zetu mbele za Mungu, tukimtumainia yeye, tukimwomba yeye.
Amen.
Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amen.
Haleluya. Acha kuishi maisha yaliyojaa uchungu. Watu wengi tunaona wanapitia maisha magumu kwa sababu wameweka uchungu moyoni. Mtu fulani alikuuzi, jambo fulani lilikukwaza, hutaki kuondoa uchungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo inakuwa ni kikwazo kwako.
Amen.
Wakati mwingine Mungu anatamani kukusaidia, lakini akiangalia haoni nafasi kwenye moyo wako. Moyo wako umejaa uchungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili Mungu aonekane kwako, ili Mungu atende jambo jipya kwako, ni lazima ukubali kuachana na mambo ambayo hayana faida kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima ukubali kusamehe wengine waliokukosea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima ukubali kuondoa roho ya uchungu iliyoujaza moyo wako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ondoa kila kinachokusababishia moyo wako kukata tamaa. Haleluya.
Amina.
Maana kinyume cha kuwa na matumaini na maana ni kukata tamaa.
Amen.
Kuangalia sifa zilizo njema, kuangalia mapenzi yaliyo mema, kuangalia mambo yenye staha katika maisha yetu. Tukitembea kwa namna hiyo, basi Mungu atatuvusha kutoka mahali tulipo kwenda mahali pengine. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Usikate tamaa ndugu yangu. Liko tumaini kwa huyu Mungu wetu. Mungu wetu anatuwazia mawazo yaliyo mema. Wengi wanakata tamaa kwa sababu ya kuangalia matatizo, ugumu, shida walizokuwa nazo. Wengine wana majeraha mioyoni mwao, wamejeruhiwa. Wanaangalia lile jeraha waliokuwa nalo linawatoa nje ya mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sisi kama watu tuliookoka tunatakiwa kumtumaini huyu Mungu. Tunatakiwa kumtegemea Mungu. Atatuvusha kutoka hapa tulipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atatupeleka kwenye ng'ambo nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili tuweze kuwa na amani kwenye maisha yetu, lazima tuziweke nia zetu juu ya vitu vile vilivyo na staha, kweli na safi. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kuwa na amani kwenye maisha yetu, lazima tuziweke nia zetu juu ya vitu vile vilivyo na staha, kweli, haki na safi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukifanya hivyo, Paulo anatuambia tutapata amani mioyoni mwetu. Haleluya.
Amina.
Amani itapatikana mioyoni mwetu kwa sababu tumekubali kujiachilia mbele za Mungu, kwa sababu tumekubali kumwachia Mungu yeye ndio aoperate maisha. Lakini tutakapoenda kwa akili zetu sisi wenyewe tutashindwa.
Amen.
Tutakapozitegemea akili zetu sisi wenyewe tutakwama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndio maana Mungu anasema tumtumaini yeye kwa mioyo yetu yote, wala tusizitegemee akili zetu sisi wenyewe. Haleluya.
Amen.
Usikubali kutegemea akili yako.
Amina.
Mruhusu Mungu atende jambo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Usiangalie changamoto. Usiweke tumaini lako kwa mwanadamu. Wengine wameweka tumaini kwenye vikoba, kwamba nikiweka fedha hii siku nikija kuichukua nitafanya jambo fulani. Lakini hao uliowaamini ukawapa fedha zako wewe ndio wamekujeruhi. Lile tegemeo ulilolitegemea limeishia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au lile tegemeo ulilolitegemea halijaleta matokeo katika maisha yako. Kwa hiyo usalama wetu mkubwa ni kuweka kwa Yesu. Haleluya.
Amina.
Mioyo yetu, tegemeo letu, tunatakiwa tumtegemee Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana neno la Mungu linasema wazi, amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu, anayemfanya mwanadamu kuwa kinga yake, lakini moyoni mwake amemwacha Bwana. Haleluya.
Amina.
Kumbe yule anayemtegemea mwanadamu kwa ajili ya kumpatia kitu fulani, huyo amelaaniwa. Na ndio maana unapokosa kile kitu ulichokitegemea, wengine wanavunjika moyo, wanaacha na wokovu, wengine wanakufa kabisa. Kwa sababu ya nini? Tegemeo lao walikuwa wameliweka kwa mwanadamu. Mwanadamu anakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanadamu anakufa, mwanadamu anageuka, lakini yupo Mungu ambaye sio kigeugeu. Yupo Mungu anayetupenda, yupo Mungu anayetuwazia mema.
Amen.
Tutakapoelekeza mioyo yetu kwa Mungu, Mungu atatusaidia, Mungu atatusikiliza.
Amina. Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amina. Amen.
Unaona nini kwenye maisha yako? Unaona nini kwenye maisha yako? Neno la Mungu linasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Je, unaona nini katika maisha yako? Je, unaona kushindwa? Utakapoona moyoni mwako kushindwa, ndivyo maisha yako yatakavyokuwa. Fikra zako utakapozijenga kwenye kushindwa, ndivyo itakavyokuletea matokeo hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sio mpango wa Mungu. Ndio maana Mungu akasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuwazia leo mema.
Amina.
Mungu anatuwazia maisha leo juu kila itwapo leo.
Amen.
Kama Mungu anakuwazia leo mema, acha mawazo mabaya, acha kufikiria kushindwa, acha kufikiria kudhoofu katika maisha yako.
Amina. Amen.
Mwangalie Mungu ambaye anatupa tumaini. Mwangalie Mungu ambaye anatupa mawazo yaliyo mema. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usikubali kushindwa katika maisha yako. Ili mradi umekubali kumfuata huyu Yesu, ili mradi umekubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usikubali shetani akudanganye, akugandamize kwenye eneo fulani kama huna haki mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe ni mtu ambaye una haki kubwa mbele za Mungu. Mungu amekupa uzima. Mungu amekuweka duniani, amekuumba kwa mfano na sura yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauna sababu ya kujikatia tamaa. Hauna sababu ya kuvunjika moyo. Hauna sababu ya kurudi nyuma. Hauna sababu ya kumwangalia mwanadamu nini anafanya.
Amen.
Unachotakiwa ni kumwangalia Mungu aliye hai.
Amina.
Yeye ndio mwenye majibu ya maisha yako.
Amen.
Yeye ndio mwenye majibu na matokeo ya maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usikate tamaa. Mungu hapendi watu wanaokata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani hapendi Mungu kumwona mtu anakata tamaa? Akiangalia ndio Mungu ambaye ameumba kila kitu. Kama ni utajiri, amesema utajiri na heshima viko mikononi mwake.
Ni kitu gani kigumu kwako? Ni jambo gani unaona linakuwa ni gumu kwako? Jambo gani haliendi katika maisha yako? Je, ni ndoa? Je, ni familia? Jambo gani linakuletea huzuni katika maisha yako? Ni jambo gani ukikaa unaona hili linanitesa moyo, sioni kusonga mbele, sioni upenyo? Jambo gani? Mungu anataka utafakari, na katika kutafakari basi upate majibu kwamba yuko yeye Mungu anaweza kufanya mambo makubwa. Yupo Mungu anaweza kukutoa mahali ulipo.
Amina.
Yupo Mungu anaweza kutoa na kumaliza changamoto ulionayo.
Amen.
Yeye aliyeumba mbingu na nchi, yeye ana uwezo wa kukutoa mahali ulipo, wa kukutoa katika ugumu wa maisha yako nao, wa kukutoa katika changamoto ngumu unazokutana nazo.
Amina. Amina. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Acha kujikatia tamaa ndugu yangu. Tunatakiwa tumwangalie Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mungu ndio mwenye majibu yetu. Na ndio maana alisema tunaweza sisi mambo yote kwake yeye atutiaye nguvu. Tunakutana na magumu mengi siku ya leo kwa sababu wakati mwingine tumekuwa hata wavivu wa kuomba. Tunaangalia sana mambo ya kidunia ya kwetu. Tunatumia nguvu kubwa kusukuma maisha yetu. Tumeacha mpango wa Mungu. Mungu anasema nini katika maisha yako? Mungu anakuwazia mema ndiyo, lakini amekupa jukumu gani la kufanya? Mungu anaongea, wakati mwingine anakuongelesha jambo fulani, lakini tumekuwa na mioyo migumu. Hatuna muda wala nafasi ya kumsikiliza Mungu. Tumekuwa tukienenda kwa akili zetu wenyewe, na ndio maana tunakutana na mambo mengi ya kutuzonga. Wakati mwingine unashindwa hata utokee wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tutakaposimama na kutambua mpango wangu, Mungu anasema kitu gani kwetu, Mungu anatuwazia jambo gani, tutasimama kwenye nafasi zetu.
Amen.
Kama ni maombi tutaomba na Mungu atasikia maombi yetu, na sio kusikia tu, atatutoa mahali tulipo.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo.
Amina.
Mungu wetu ni Mungu mwenye uweza wote.
Amen.
Amina.
Jambo gani linakuvunja moyo? Jambo gani linalokukatisha tamaa, mwana wa Mungu?
Amina.
Acha kuliangalia tatizo. Acha kuangalia changamoto. Changamoto haina majibu yako. Matatizo hayana majibu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenye majibu yako ni Mungu tu anayekuwazia mawazo yaliyo mema.
Amina.
Mwenye majibu yako ni Mungu tu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Weka tumaini lako kwa Mungu.
Amina.
Liko tumaini kwake yeye aaminie. Liko tumaini jipya kwake yeye atakayekubali kuachana na mawazo mabaya, kuachana na mawazo potofu,
Amen.
Amina.
kuachana na kuangalia wanadamu, bali atakayesimama na kukubali kumwangalia Mungu aliye hai. Hakika majibu ya matokeo yako utayapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Maana Mungu anampenda mtu shujaa. Mungu anampenda mtu jasiri. Bwana Yesu asifiwe. Toa mahali nilipo, atanipeleka mahali pengine. Huyo ndo Mungu anayemtetea.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amina.
Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amen.
Wakati mwingine tumekuwa tunajionea huruma sana. Tumekuwa na sababu nyingi za kujitetea. Mungu wetu hapendi sababu. Sababu ya mara kwa mara. Mungu anakuagiza ufanye kitu fulani, lakini haukosi sababu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Tunatakiwa kusimama kwenye nafasi zetu. Tunatakiwa kumtafuta Mungu kwa bidii. Tunatakiwa kumtazama huyu Mungu anayeweza kufanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana alisema mawazo yake si kama mawazo ya wanadamu, kubwa juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatakiwa kumtafuta Mungu. Maana mstari wa 12 anasema, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amesema mtanitafuta na kuniona. Mtakaponitafuta sipokee majibu. Hapana. Mungu amesema tumtafute kwa moyo wote. Tutakapomtafuta Mungu kwa moyo wote, unaenda kwa nia moja kwamba mimi namtafuta Mungu, maana nina uhakika kwamba huyu Mungu yupo na anapatikana na ana uwezo wa kufanya jambo katika hili ninalomuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo kweli Mungu atakapoonekana. Ataonekana atakapomtafuta kwa bidii.
Kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wote, mawazo yetu na fikra zetu tutakapozigeuza na kumwelekezea huyu Mungu, tutakapomtafuta, tutakapomuita, hakika atashuka, hakika atatujibu, hakika atakutoa mahali ulipo, atakutoa kwenye changamoto ulionayo, atakutoa kwenye magumu unayokutana nayo.
Amina.
Haijalishi ni magumu kipindi gani, haijalishi ni wakati gani, yeye ni Mungu wa majira, yeye ni Mungu wa nyakati, hakuna jambo la kumzuia.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mtegemee Mungu katika maisha yako. Acha kutegemea wanadamu. Wanadamu watakusimanga, wanadamu watakuchoka, lakini yuko Mungu ambaye hamchoki mtu wake, ili mradi amemuumba kwa mfano na sura yake, tena anamwazia leo.
Amen. Amina.
Unaona nini katika maisha yako? Anamwambia Ezekiel, unaona nini? Akasema ndiyo, naona bonde kubwa ambalo lina mifupa mikavu. Mungu anamuuliza, je, hiyo mifupa mikavu yaweza kuishi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa akili za kibinadamu ni swala gumu sana, ni swala gumu sana. Lakini alimjibu Mungu, kwa neno lako hii mifupa mikavu yaweza kuishi tena. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunachotakiwa ni kuwa na imani,
Amina.
kumtumaini Mungu katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mahali pale kwenye lile bonde lilisimama jeshi kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye mifupa mikavu ile ambayo haiwezi kuishi lilitokea jeshi kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Mungu ana uwezo wa kufanya jambo kubwa, ana uwezo wa kunisaidia, wa kupenya mahali hapa nilipo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiangalie mateso. Yesu pia alipitia mateso. Watumishi waliotutangulia wengi walipitia mateso. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Paulo anaweka himizo. Anasema ikiwepo sifa njema yoyote, ikiwepo kweli. Asifiwe.
Amen.
Acha kupoteza muda kwa kuangalia mambo yasiyokuwa na umuhimu katika maisha yako, ambayo mambo ukiangalia ndio yanayokusababisha kukatisha tamaa, ndio yanayokusababisha kurudi, ambalo litakushinda kutenda, kwa sababu haufanyi kwa nguvu zako mwenyewe.
Amen.
Hapana, mwenyewe hapana. Unafanya kwa sababu unajua yuko Mungu ambaye anaweza kukubali ulipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji juzi aliongea Ijumaa, akasema hata kabla hujaanzisha kitu chochote, hebu muombe Mungu, muulize Mungu kwanza. Maana Yesu ndo ana mawazo, anayetuwazia mawazo mema. Ina maana hata kesho yako Mungu ndo anaijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Akatupa ushauri kwamba kabla hujaanzisha jambo lolote, hebu wewe mwenyewe tenga muda wa kwako. Hebu nipe wazo, nini nifanye katika maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukifeli kwenye mambo mengi zetu za kibinadamu, lakini utakapokubali kukaa mbele za Mungu, Bwana Yesu asifiwe, na sio kukusikiliza tu, kutoa wazo tu.
Amen.
Katika wazo hilo analifuatilia, kwa sababu yeye ni Mungu anayetuwazia yaliyo mema.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Magumu unayokutana nayo katika changamoto unazokutana nazo, katika changamoto unazokutana nazo, mwachie Mungu nafasi. Mwachie Mungu nafasi. Mruhusu Mungu atende jambo kwako. Mruhusu Mungu atende jambo kwako. Na kuanzia leo utembee ukiwa na kuanzia leo utembee ukiwa na mawazo mengine ya juu sana, kwamba mawazo mengine ya juu sana, kwamba ninatembea kifua mbele, ninatembea nikiwa na ushindi, kwa sababu ninajua yupo Mungu anayeniwazia mema. Haijalishi shetani ataniambia kitu gani, haijalishi binadamu mwenzangu ataniambia jambo gani la kunikatisha tamaa. Ninalolijua ni jambo moja, yupo Mungu mbinguni anayeniwazia mawazo yaliyo mema.
Amen. Amina.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Karibu mchungaji, uweze kuendelea. Mungu awabariki.
Amen.
Karibu.
Amina. Chape Yesu makofi ya shangwe na vigelegele.